Wewe unatamani mwanamke wa namna gani, mfupi au mrefu?
Sasa tukiwote wafupi, wafupi tulivyoa bishi si. Mwanamke inabidi awe mrefu.
Inasemekana wanaume wafupi hamjui sana mapenzi baadhi.
Sasa mimi kwenye hao baadhi simu.
Au mo. Kwa hiyo ni fundi sasa.
Nikasema ni fundi mbobezi.
Fundi mbobevu.
Mbobezi nikisema sio naelewa, huko nimeenda kwenye Kiswahili fanisi.
Mbobevu.
Mbobevu.
Aha.
Ya, mbobevu.
Na mbobezi pia gasi iko sawa.
Ya.
Nani alikupa sifa hiyo?
Hizo sifa huwa sijipi, narudi pale pale, napewa.
Alikupa nani? Kwa hiyo mtaani unachakaza kitu.
Sio kila mtu. Mimi sio nguruwe kwamba nakula kila kitu, hapana.
Wewe unakula zipi, nyembamba au nene?
Nikasema mi yani sema tu Harmonize aliwahi kujitambulisha.
Ah, nyama nyama.
Ila angechelewa wangekuwa ni ule upande ni wa kwangu.
Kwa yule Sanchoka ukimuona kwenye pale Instagram unachanganyikiwa kabisa.
Tunaona lakini tunakuwa tuna swipe hivyo tusije yakatokea mambo mengine. Unaona?
Sanchoka na Posh Queen yupi anakuchanganya zaidi?
Sio mnafi yule Poshi yule. Yule Poshi hatari yule.
Kasimama eh?
Yule amesimama yule.
Uliwahi kumDM labda?
Hapana, sijaji kumDM.
Kwa nini? Jaribu bahati.
Bahati inaweza ikawa yangu.
Au ndo una mamilioni 500 kumnunulia ile gari na Onesmo inaitwaje? Gari yake ile Range Evoque gas.
Tutajaribisha kama ataruhusu tuwe msingi kiuno. Ili
Sasa unakuwaje yeye ananunuliwa?
kwa sababu hiyo milioni 500 nikijichanga sianzi kuwaza kumpa yeye, naanza kuwaza nitaendelea vipi.
Kwa hiyo sio muongaji, uhongi mwanamke.
Sidhani kama nipo kwenye kuonga. Ila kama kuna mwanamke nampenda, it's okay, anapewa tu kile anachotaka.
Kuna faida gani katika kumuonga mwanamke?
Faida ya kumuonga mwanamke kwangu mimi naona ni unapunguza zile tamaa za pembeni, kwamba kwa sababu kama umpi hela ya kusuka, siku akitokea mtu amempa hela ya kusuka anaenda na kusahau hivyo.
Kweli ala.
Kwa hiyo ukisema umempa hela ya kusuka, vizawadi zawadi, akitaka kitu fulani, akitaka out, unamtoa tu. Unapunguza tamaa za pembeni. Yani akitokea mshamba mwingine akimwambia nataka nikutoe out, anachukulia is normal kwa sababu tayari anaenda na wewe.
Kweli.
Yeah.
Una gari?
Gari sina. Mimi ni miongoni mwa comedian ambao bado hatuna gari, ila mipango ipo.
Kwa hiyo unatumia bajaji.
Amna, na request huwa napenda sana mara nyingi ku request gari, lakini nina mwanangu tu ambaye huwaga na usafiri wake bajaji, kwa huwaga sometimes huwaga namtumia yeye.
Unajisikiaje celebrity unapanda mabajaji nini?
Kiukweli kabisa najisikia vibaya, nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, najisikia vibaya mpaka nachoka. Ndio maana mipango ya kununua gari ipo.
Ah, una plan ya kununua gari.
Ya, hiyo lazima tununue, bora tupange chumba cha 30,000, gari la milioni 40.
Na kwa gari yako unataka ipi? Crown? Gari ya comedians wa Tanzania kila mtu Crown. Na wewe umo umo.
Ya, sasa na mimi nataka niwe tofauti kidogo, at least hata Said Said alichukua ile Mercedes Benz ikaenda tofauti, kwa sababu comedian ilikuwa ni Clown Mazda, Clown Mazda, yeye akaja akabadilisha upepo. Tumemwona Asma amechukua ile Outlander. Kwa hiyo japokuwa mimi kwenye issue za magari ile sio mbobezi sana kwamba najua magari sio nini, hapana, ila mimi mwenyewe waga natamani ile Mercedes Benz. Yeah.
Lovey dovey.
Wewe unatumia toilet paper au maji ukienda chooni?
Sitaki kuleta uzungu, si waga tunatumia maji.
Mara mwisho kutumia toilet paper lini?
Mimi mara nyingi hata nikienda toilet ambayo kuna toilet paper huwa nashawishika kwanza nitumie maji kwanza. Hiyo waga yani naangalia kama maji yatakuwa hakuna. Kwa hiyo nakumbuka mimi mara nyingi wanatumia maji.
Kwa hiyo huwa hutumii toilet paper?
Hiyo masuala nanili ya kujiswipe mara moja.
Huwezi.
Hiyo inakuwa noma hiyo.
Sasa ndo tuseme umeenda toilet, vyoo vya kizungu vile hamna maji. Toilet paper hiyo.
Sasa kama maji hakuna inakuwa no way, itabidi ujiswipe tu shwa. Shida ya toilet paper.
Ile ni kama vile yani kuna kidole kinakuwa kimezidi mbele. Ile ndio shida yake. Kwa hiyo yani kama yani una swipe na fingerprint.
Eh.
Ah, ile.
Lovey dovey.
Ushawahi kuwa msingi kiuno?
Msingi kiuno, hiyo inamaanisha nini?
Mwanaume ambao unaishi kwa kutegemewa mwanamke. Yaani kiuno chako ndo mali yako ya. Yaani mwanamke unampa viuno mpaka anatoa hela.
Hiyo. Hiyo ndio tunakuja kwa watu wenye vibenteni au unamaanisha sasa?
Ndo hao hao msingi kiuno, kibenten.
Kiukweli kwa upande wangu bado.
Hujawahi.
Ya, sijawahi kabisa kuwa msingi kiuno.
Mm.
Ya, labda kama itatokea nafasi siku moja, ya, naweza nikajaribu kuwa msingi kiuno.
Mm. Unatamani kuwa msingi kiuno?
Naweza kusema sina tamaa ile ya kusema kwamba eti ndio iwe chachu yangu ya kufanikiwa.
Mm.
Lakini natamani hata kama nikiwa na mafanikio yangu, kama itatokea nafasi nitakuwa msingi kiuno, basi itapendeza sana.
Mm. Utafurahia kuwa msingi kiuno.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu unaona you not gonna struggle, utapambana na kupata hela kwa kiuno chako ni rahisi zaidi.
Yeah, sometimes inabidi ushow alichokupa mama.
Yeah.
Yeah.
Give me five.
Yeah, natakiwa.
Kwa watoto wa mtaani unawakomesha nini?
Yeah, pia ukiangalia pia uhandsome unanibeba. Kwa hiyo nawakomesha, lakini pia hiyo ya msingi kiuno naitamani ile, kwa sababu ile pale inakufanya yani una use, kuna ile kwenye sasa wanakuambia ogani jinsi unavyozidi kuitumia ndivyo inavyozidi kukua.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa utumie.
Na jinsi ambavyo unazidi kuitumia ndio inavyozidi kukua.
Yeah. Kwa hiyo mimi niko tayari kama atajitokeza tutakubaliana tu kwamba baada ya muda fulani kutakuwa kuna gari, baada ya muda fulani utapewa kitu fulani.
Mm. Mm.
Mimi sina noma, niko lazi kukipelekesha kiuno changu kila siku.
Okay. You said something like when ni handsome.
Yeah.
Unaamini kani kabisa katika maisha yako unavyojiona hivyo kwenye kioo hapo unajiangalia, honest, I'm the one talking, naomba camera. Tutumie hiyo yako ili tuepushe maneno. Ndio maana nimekupa link up ili isije tena ikawa ina twist. Alright? This is the question guys, naenda kumuuliza jingine zito kidogo Kidege. Amesema ni handsome. Unavyojiona kwenye kioo unaamini wewe ni handsome kabisa, ni proper handsome man.
Mimi uhandsome wangu sio wa kujipa. Mimi uhandsome wangu ni wa kupewa.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani mimi hata nikijiangalia kwenye handsome, nikijiangalia kwenye kioo sisemi kama mimi ni handsome, lakini wananipa wao handsome.
Mm. Wewe na Shafi comedian nani handsome?
Sasa hapo si mimi.
Kweli?
Usichanganyikiwe na zile nyama.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo miili ya vile sio mambo yako.
Amna, nikisema sema tu hapa ruhusu kuvua shati, ningesema niangalie wadada wanavyotaka ma six pack nini.
Mm.
Usiangalie mwili mdogo, lakini nimekata kama wanavyotaka wao.
Lovey dovey.
Kidege na matatizo sana. Ushaikuwa na girlfriend ambaye ananuka jasho?
Sijui ndio uwe muda wa kumponda ex.
Hebu tumponde ex kwa dakika chache.
Yaani sasa hapo hata kama alikuwa anuki.
Mm.
Tunamuweka tu alikuwa ananuka.
Eh.
Yeah.
Kwa ulishakuwa na girlfriend anayenuka jasho?
Ananuka jasho, alikuwa anapiga kazi yule.
Mm.
Asubuhi, mchana na jioni.
Eh.
Alikuwa anapiga kazi sana.
Na ulikuwa umwambii labda?
Sasa kwa sababu unakuwa umwambie kwa sababu unampenda. Unajua mtu ukiwa unampenda kuna baadhi ya vitu unakuwa unaogopa kumwambia.
Mm.
Unaona kwamba yani unakuwa unaona atajisikia vibaya, kwa hiyo unakuwa hutaki ajisikie vibaya.
Nilikuwa ni jasho tu au kulikuwa na sehemu zingine?
Lile lilikuwa ni jasho tu.
Mm. Hujai kumfikiria labda kumnunulia deodorant au perfume za kunukia ili ile harufu?
Zilikuwa hazishiki.
Zilikuwa hazishiki?
Yani akijipaka hivi deodorant ndio inakuwa ina jasho sasa.
Basi atakuwa na maradhi.
Kuna ile mpaka kule kwetu wanakuambia natakiwa uoge ukoko.
Mm. Inakuwa inatoa.
Si kwa kule kwetu sasa sija kujaribisha kwa sababu mimi sina hiyo, lakini kuna wengine wanakuambia oga ukoko.
Mm.
Wanakuwa wanaoga maji ya ukoko. Sasa sijajua kaga kama inasaidia kweli au la.
Lovey dovey.
Naam.
Kwa siku unaoga mara ngapi?
Mimi nisiwe mnafiki kama mtoto wa kiume.
Mm.
Muda wa kuamka asubuhi
Mm.
mpaka mida ya jioni Kama sitoki
Mm.
hapo tumepigwa mswaki na kunawa uso.
Huo uoge.
Jioni.
Mm.
Hapo utoki jioni ina maana ni mara moja. Lakini pia kama unatoka ina maana ndo ulivyotoka umeoga.
Mm. Mm. Ndo hiyo hiyo.
Umechoka sana unaoga mara mbili ulivyorudi. Ila kama umeenda afu ukijicheki hivi unaona mbona bado msafi.
Ah. Mm. Kwa hiyo kama ndo hivyo, boksa lako unalifua mara ngapi kwa wiki?
Namshukuru Mungu nilikuwa na boxer chache lakini
Zimefanyaje?
boxer zangu ni watoto wa kiume tumekuwa wavivu sana kwenye kufua boxer. Yaani leo unaweza ukawa unaiangalia hivi kuna boxer kama tatu pale.
Mm.
Mwanaume anaweza kuwa na boxer nyingi.
Mhm.
Ila nyingi chafu kuliko safi. Kwa anaweza kawa alionayo ndo safi afu anataka ibadilishe.
Mm.
Kwa hiyo ili kwenye zile boxer chafu kuamini ipi ni safi.
Mm.
Unashika
Unaangalia, unanusa.
ai hamna. Kwa ukipata moja pale alhamdulillah.
Mm.
Kwa waga boxer tuna nyingi lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi at least naweza nikafua boxer moja nikavata mara mbili.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi boksa hivi ile harufu kwenye boksa ya uchafu ambayo wanaume wengi wanakuwa nayo ambayo inasababisha boksa litoe harufu hasa. Ile ni harufu ya eneo lipi?
Kwanza cha kwanza sisi huwa hatuamini kama boxer zina harufu. Yeah, yani sisi tunaaminigi hizi ni safi, sema kuna zina kipengele. Yaani kipengele sio kwamba harufu, Yaani kipengele nilivaa jana watu wataona nimeivaa leo.
Mm. Mm.
Hicho ndo kipengele, lakini kipengele sisi hatuamini kama hizi zina harufu. Yaani lakini hii nikipiga kile kispray cha tairi mara moja hii inaenda. Yeah.
Anaitwa Kidege guys, the best kwenye TikTok. Na unafanya vizuri, hongera sana.
Shukrani sana.
Lovey Dovey.
Kwa sasa hivi you have a girlfriend.
Yeah, ni naye.
Ah, una girlfriend.
Yeah.
Mnaishi wote?
Hapana, bado hatujaishi wote. Tutahangaishana vipi?
Sikubali kuishi na mwanamke kabla hujamuoa.
Yeah.
Unaweza ukamhudumia baada ya kukataa.
Kweli.
Mm. Ushakataliwa?
Si ndo zangu sasa hivi. Kama niliumbwa nije kufanyiwa hivyo.
Huo unakataliwa sana?
Kama anaambizana, mi mwaka huu we mwakani.
Eh. Mm.
Mwaka huu inaanza umeachwa mbele za watu.
Mm.
Wanapanga yule mwingine anakuambia ya mbele za watu mi tayari mchagulie nyingine.
Mm.
Nakuja. Kwa hiyo hizo ni zangu mpaka nishalizikaga. Yaani sasa nimefikia stage nikiwa na mwanamke simuachi, nasubiri yeye ndo aniache.
Ili usiumie.
Kwa sababu nikimwacha mimi ndo nitaumia kwa sababu nishazoea kuachwa.
Umekuwa na wanawake wangapi kwa hiyo mpaka dakika hii waliokuacha? Wengi nini?
Ni wengi, niseme mnafiki, ni wengi. Watu wanajua kuacha ni.
Wanafika wangapi?
Sasa kama tukifika kwenye level una mtu unasema wahesabiki ujue ni wengi sana.
50 wamefika?
50 kwa makadirio sidhani kama wanafika.
Mm.
Lakini kama siku nitakaa nitahesabu akifika nitakwambia, ila ni wengi.
Mm. Kwa hiyo unapokuwa unaachwa unakuwa unahisi tatizo liko kwenye nini hasa upande wako? Hujui mapenzi au ni nini? Huna hela?
Nafikiri mi sometimes sijui ni handsome ukiwa umezidi.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka kabla sijaanza sanaa mimi nilikuwaga mara nyingi sana naachwa akidai mimi nina wanawake wengine wengi.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ilikuwa inaniwia ugumu mimi hata nikimfuata mwanamke kumapproach.
Okay.
Inakuwa ni rahisi kunikataa, yeye anakuwa anahisi nina wanawake wengine wengi.
Mm.
Sasa pengine nikawa nahisi ndio maana mimi yani kuzaliwa handsome huwaga inanikata sana.
Mm.
Ya, kwa yani nahisi hivyo, lakini baada ya kuingia kwenye sanaa unakuwa unaachwa kwa sababu yani mtu anakuwa anahisi wasanii nyie hamna.
Mm.
Hawa hamna yani. Kwa hiyo ni mtu anaweza kukutumia message kwa ajili ya kazi hata kama upo naye kwenye mahusiano anakuwa anaona huyu mtu wake. Yaani yeye ameshajiweka attention kwamba wasanii ndo zenu hizo mambo ya totos. Ya kwa hiyo yani unajikuta unaachwa sana, unaachwa hivyo tu.
Hamjatulia.
Naomba ni
Lovey dovey.